Almuhim, walihadha lamma tajalla Allahu liljabal, na kwa ajili hii alipodhihiri Allah katika jabali, tadakdaka wasara turaban, likakatika katika likawa mchanga, likawa mchanga. Fakaifa ibni Adam, vipi kwa mwanadamu, alladhi huwa min lahmin wa dam, ambaye ni nyama na damu tu laini. Huyu tena naona hata maiti yake pia hutoiona, hautaiona. Kama jiwe jabali gumu limekatika likageuka mchanga, vumbi likawa vumbi, mwanadamu maiti yake itaonekana kweli? Au pengine utaona alama kwamba hapa alikuwa mwanadamu hapa. Kwa hivyo hii ni habari kubwa, na hii yote ni kutokana na adhamatullahi jalla jalaluhu. Fallahu adhimun wa akbar wa ajallu. Allah tabaraka wa taala ni adhim kweli kweli, ndio maana yuko juu, hakuna kitu kilichokuwa sawa sawa na yeye, na wala hajakalia kitu wala hajaitegemea kitu, bali Allah azza wa jalla huwa fi uluwihi subhanahu wa ta'ala, yuko katika ujuu wake. Amma fil akhirati fa inna Allah yu'ti almu'minin quwwata, ama akhira hakika Allah atawapa waumini nguvu, yakdiruna biha ala ru'yati Allah, wataweza kwa nguvu hizo kumuona Allah jalla jalaluhu, na hii ni neema adhima. Kama alivyosema kwenye Qur'an, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Ya kwanza nadhira, ya pili nadhira, adha wadha. Nadhira ay tatalala, nyuso zitang'ara, zitastawi, zitakuwa katika hali nzuri zaidi kwa Mola wao, zitaangalia, zitamuona Allah jalla waala waumini. Na ushahidi mwingine ambao al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala aliuthibitishia umma kwa waumini watamuona Allah jalla waala alipostadili na aya inayosema kalla innahum yawmaidhin lamahjubun, ay kuffar. Allah jalla waala akasema hapana, hakika wao siku hiyo wataziliwa, watazibwa. Ikiwa makufari watazibwa kwa neema hii adhima, waumini wao watamuona Allah jalla waala kama vile wanavyomuona hapa duniani, bi ru'yati qulubihim, kwa macho ya nyoyo zao katika ibada, kwa ikhlasi na muraqaba na adhamati llahi tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Wewe kumwabudu Allah jalla waala kana kwamba unamuona. Hii ndio daraja ambayo waumini watakutafuta, Waislamu watafute daraja hii, ifikie level kwamba unamwabudu Allah jalla waala kaannaka tarahu iyanan, kama vile unamuona waziwazi. Wa hadha min shiddati huduri alqalbi washuur walkhudu'i walkhushu'i, kuwa katika hali ya juu kabisa katika taabud na katika ubudiyya. Sio unaswali ada, unafanya ibada ada, kila kitu ada, kila kitu ada. La, lazima utafute daraja ya juu katika ibada, na daraja ya juu ni darajatul ihsan. Ukishindwa wewe kumuona Allah jalla jalalu kwa macho yako ya moyoni, ukafikia katika levu ya ikhlasi na muraqaba, teremka katika daraja fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka subhanahu wa ta'ala. Kama wewe humuoni basi anakuona. Hii pia ni daraja ya juu.
Daraja ya juu ambayo ni daraja ya pili katika ihsani. Ya kwanza tara Allah jalla wa ala biqalbik, ya pili ta'taqid anna Allah yuraqibuk wa yarak hinama ta'buduhu, pale unapoabudu Allah anakuona hivi, na vile vile lazima uitakidi kwamba anakuona kila pahali, anakusikia unachokisema, utachunga maneno yako, utachunga vitendo vyako, anajua yaliyoko katika moyo wako. Chunga katika moyo wako kuna nini. Kama vile ilivyokuwa hapo madhambi amini yako mema au amal, a'malun qalbiyya, matendo ya moyoni, vile vile katika matendo ya moyoni yako katika sayiat, katika makosa ya moyoni vile vile kama kudharau, kibar, yote ni katika moyo. Bihasabi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu muslim, waqad ibtuliya hadha kathirun min an-nas. Mtihani mkubwa kwa watu, wamepewa mtihani mkubwa wa kudharau ndugu zao Waislamu kwa sababu yoyote. Mtoto kama hajui kusoma, hana ilmu, hana chochote mathalan, hata kama amepotea, hayuko sawa katika manhaj, hayuko sawa katika aqida, lakini muslim, jaala Allahu jalla wa ala fi qalbihi islaman, Allah amejalia katika moyo wake Uislamu, iheshimu hii peke yake. Lakini leo nashuhudia watu wenye nasibisha kwamba wao ni ahlu sunna, wao ni manhaji salafi, wanadhihirisha dharau kwa watu wengine ambao ni Waislamu, bahati mbaya ni Waislamu. Na Mtume alayhi salatu wassalam anasema bihasabi mri'in min ash-sharri, inatosha kabisa mtu kuwa katika shari, an yahqira akhahu muslim, kumdharau ndugu yake Muislamu, hata kama Muislamu huyo ni katika waliopotea. Muda wa kuwa sio kafir, basi kumdharau kabisa, mheshimu, sababu iko siku Allah jalla wa ala anaweza kujalia uongofu. Vipi dharau yako na yeye? Ama kafir unaweza kumdharau, lakini sio Muislamu, sio Muislamu. Katika taadhimi Allah jalla wa ala, tuadhimu sha'airah, kumadhimisha Allah, unaadhimisha matukufu yake. Miongoni mwa matukufu alislam walmuslimin, Islam na Waislam kadhalik. Wataladhudhi biruyatihi subhanahu wa ta'ala, na Allah ataleta taladhudh, ile hali ya ladha ya kufaidi kabisa, kujisikia raha kweli kweli. Wanasema ahlul ilm, watu wa janna mpaka watasahau kama wako janna, kwa pale watakapomuona Mola wao wataona neema adhima ile kumuona Allah jalla wa ala. Ndio maana watakapoulizwa hal raditum, fayaqulun wa kaifa la narda, mmeridhia? Vipi tusiridhie? Alam kaffarta anna sayiatina wa ghafarta lana dhunubana wa adkhaltana fil janna, hivyo wewe kutusamehe sisi makosa yetu, ukatufutia madhambi yetu na ukatuingiza janna. Qala bal uridu an u'tikum akbara min dhalik, nataka kukupeni kubwa zaidi kuliko hilo la janna. Fayukshafu alhijab, taondolewa panzia ambalo leo likiondolewa kila kitu kitaungua, kutokana na nur. Allahu jalla wa ala huwa nurun, nuru samawati wal ard. Anasema falaysa shay'un ahabba ilayhim min nadhari ila rabbihim tabaraka wa taala, kuna kitu ambacho kitawapendeza zaidi, kitawavutia zaidi kuliko mahurul ain, kuliko makasiri ya dhahabu, kuliko kila neema walionayo, kuliko kumuona Mola wao Allah jalla jalal. Allahumma ij'alna minhum.